Mama mzazi wa mtoto huyo ambaye amejeruhiwa sambamba na baadhi ya majirani wamesema walipatwa na hofu juu ya tukio hilo, huku wakiliomba jeshi la polisi kufanya ufuatiliaji ili kubaini waliohusika na tukio hilo.
Sasa alipomshika kwa nyuma akaona anapigwa kama vile ndara. Na maana yule mama si ni kwamba alipo kidogo, hakujua kama ile ni panga. Akahisi kwamba hivi labda ni ile michezo ya watoto ya ndara wanapigana. Naona kumbe ni panga sasa, ile sio ndara.
Mimi kwa kweli nilikuwa nimekaa hapo nje na mwijukuu wangu akiwa anapika. Sasa kale katoto nikaona kanaloa maji, kakamaliza, kakapeleka chooni. Kalipopeleka chooni, sasa ule muda wa kurudi nikaona kanashikwa huku mgongoni huku. Hasa sikuelewa kwamba ameshikwa na nani, mimi nikijua kwamba labda ni watoto wenzie, kwa sababu wana mtindo wa kuwa wanashikana wanaanza kupigana sijui mandara haya kwenye mikono. Mimi nikafikiri ni mtoto mwenzie, nikasikia tu panga linalia, sijui ilikuwa panga sijui nini, nikasikia tu nalia pa. Karudia tena pa. Yaani tumbo lilikuwa linanisumbua, ikabidi niinuke sasa nisimame hapa. Kuja kusimama hapa na watoto walikuwa wanacheza pale. Pale wale watoto wakaanza kusema, we Kazungu nani amekupiga panga? Ikabidi sasa nishituke nikimbie.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita, kamishina msaidizi mwandamizi wa polisi Safia Jongo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema uchunguzi wa awali unaonesha kuwa tukio hilo ni la kupangwa.
Tukio hili ni la kupangwa na aliyepanga hasa nia haikuwa ni kuondoka na kiungo. Nia ilikuwa ni kumjeruhi, kwa sababu kwa umri wa mtoto na aina ya panga ambalo limekutwa eneo la tukio, kama alikuwa na nia ya kuondoka na kiungo basi angeweza kuondoka nacho. Na hii inathibitishwa na daktari ambapo anathibitisha kwamba majeruhi ya mtoto huyu ni ya kawaida, hata pale alipochanjwa hakuna mahali ambapo kwa mfano kwenye fuvu la kichwa haikufika kwenye fuvu, limechana tu ngozi, lakini hata mkononi ni ngozi imechanwa ambapo mtoto huyu ameshonwa. Labda kwa kutumia fursa hii nitoe wito kwa wananchi. Kwanza niondoe taharuki kwa watu wenye ulemavu wa ngozi kwamba kutokana na aina tukio hili lilivyo, sio kwamba watu wenye ulemavu wa ngozi wako kwenye hatari kubwa kiasi hicho. Bado kuna watu ambao wana nia ya kuonyesha kwamba bado Tanzania watu wenye ulemavu wa ngozi bado wako kwenye hatari. Kwa maana hiyo wanatengeneza matukio ili waweze kuonekana kwamba Tanzania ina changamoto ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo niwaondoe taharuki watu wenye ulemavu wa ngozi. Lakini pia uchunguzi unaonyesha kwamba zipo dalili kubwa kwamba kuna mpango mahususi umepangwa ili kulitengeneza hili tukio. Na kutokana na hilo ndio maana zimeanza taarifa kutolewa taarifa ambazo ni kinyume kabisa na tukio lenyewe zilivyo. Taarifa za uongo kwamba mtoto alivamiwa akiwa ndani, kitu ambacho sio kweli, lakini na taarifa ambazo alitaka kuondoka na mkono sio kweli, kwa sababu kutokana na aina ya tukio lilivyokuwa na aina ya panga lile ambalo limekamatwa kwenye eneo la tukio, kama kweli alikuwa na nia kuondoka na kiungo angeondoka nalo, lakini ni kweli ni propaganda ambazo zinatengenezwa na jeshi la polisi. Halitasita kuwachukulia hatua wale wote ambao wanapotosha taarifa, wanachukua taarifa na kuzitengeneza kwa maslahi yao binafsi na kuzua taharuki kwa jamii.
Hii ni Storm FM leo na ripoti kutoka hapa makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Geita. Mimi ni Kale Chongela.